Studio naomba sindikize. Yaani ilikuwaje? Ilikuwa wapi kwanza? Ehe, Morogoro sehemu gani?
Morogoro kwenye maduka ya jumla.
Maduka ya jumla. Sasa unaenda kutafuta mchumba Bigwa huko jamani, wewe si utapata maembe huko. Uliendeje Bigwa huko jamani? Ehe, kwenye maduka ya jumla. Ikawaje?
Sikuweza kuongea naye kwa sababu baada ya kumuona nilishindwa kuonana naye, yani kuongea naye.
Yaani la kusema ukalikosa.
Hapana, yeye hakuniona mimi.
Yeye alikuwa naye ananunua ama alikuwepo madukani? Yaani I mean, I want to know the scenario. Jamani, tulioko single tukutane maduka ya jumla kutafuta wachumba jamani. Ukiona maduka ya jumla mwanaume yuko hivi yuko hivi, ujue huyo hana mtu huyo. Ehe. Maana ulipanga uoe mwaka jana mpaka unasherehekea mwaka mpya huko peke yako kama mti wa msuma wa mwarobaini jamani. Serious. Eh? Sasa maduka ya jumla binti ukamwona.
Ngoja MC Pilipili nikwambie vizuri. Kuna kuonana, kumuona na kukutana.
Hiyo ya kwanza.
Ni kuonana, kumuona.
Kukutana.
Kukutana, siku nilimuona ilikuwa Jumatatu jioni mida ya saa 11.
Jumatatu hiyo. Kwani unaenda kumwona mchumba wako Jumanne, siku hata ya shetani hiyo? Jumanne utamwona mtu mtaelewana. Ehe. Ilikuwa hiyo nani?
Ya sasa hiyo siku nilivyomuona sikuweza, yeye hakuniona na pia sikuweza kumpata tena, akawa ameshaondoka.
Ndio.
Na ilikuwa ni tarehe 7 na nakumbuka tarehe 7 Machi.
Tarehe 7 Machi. Naomba mwaka.
Mwaka siri yangu
Mwaka asili yake, lakini miaka kadhaa iliyopita.
kadhaa
Lakini wewe upo mpaka leo kuanzia tarehe 7 Machi, miaka mitatu minne iliyopita, wachumba zako wote mmeachana, mpaka sasa hivi uko peke yako kama sufuria. Hivi kwa nini lakini jamani? Na unajua ukiwa mwenyewe, yani inasumbua sana, hata usiku unajikwaa, unajipa pole mwenyewe, serious. Na yani hiyo yani inatusumbua sana ambao tuko single. Na hata maombi ukiwa uko single serious. Saa 8 saa za usiku ukiamka inabidi uanze ule wimbo ule mwingine upige kwanza. Ukuze siku yako. Ikawaje?
Ni nakumbuka hiyo Jumatatu baada ya yeye kuondoka, kulikuwa kuna baadhi ya misa zinafanyika katikati ya wiki.
Ongea yote, daktari anakusikiliza. Dr. Baraka. Misa zinafanyika katikati ya wiki.
Ya so nikawa naenda kwenye maombi kwa hiyo wiki yote, na cha kushangaza ni kwamba Jumapili yake ya wiki hiyo nilimuona kanisani.
Ayayayayaya. Jamani, hebu makofi jamani. Yaani ukiwa pale ghafla kanisani kwenye maombi akatokea. Unajua huu ndio muda unamuona mpaka unajiuliza huyu ndio malaika Gabrieli ama malaika nani Witi.
Basi ndo baada ya misa ndo tukakutana sasa.
Baada ya misa ndo
Tukakutana ndo yeye naye akaniona na tuliongea kwa mara ya kwanza.
kanisani.
Ya, kwa hiyo kama ni kumuona ni kwamba mimi ndo nilimuona, lakini kukutana tulikutana kanisani.
Sasa wewe unaenda kuona mchumba wako nani Msamvu huko. Jamani. Una mpango wa kuolewa na BM. Na mabasi ya BM huko sasa mbona mtoto mnamwita nani? Na mzee BM yuko hapa. Msamvu huko jamani. Hiyo that's very nice. Kanisani ukamuona mtoto na baada ya hapo sasa kanisani ndio kwenye maombi ukawa unafumba macho unafumbua katikati ya maombi. Unaona? Mimi mwenyewe nabii, unajua muda huo baby wako yuko hapa. Ila kufumba macho, Bwana wa majeshi, na naomba ninamhitaji yule binti Bwana.
Niangalie. Safi sana. Naomba tuwapige makofi na vigelegele. Alafu utatuambia zawadi unayompa kabla sijawaruhusu mwende.
Anaitwa Abel, Abel Henry Megula. Abel Henry Megula.
Ah, Abel. Okay. Basi unaona mama anacheka. Jina lake huyu mtoto amesoma Weruweru jamani. Ali Vigola. Tunataka tuongelee. Umesoma shule za wazazi, shule za kata, eh? Abel. Haya, zawadi sasa tunaita. Ah.
Niamini mimi sindakani
Zawadi hiyo. Sasa ndio zawadi ya viatu. Ah, okay. Basi hivyo viatu vingine bwana harusi anaweza akampa hata MC, ana moyo mzuri ni. Travolta. Oh.
Kinywa cha kufuri na macho fumba, sije kutamani mapenzi. Sitaki mwingine, you're my only one.
Ah. Oh.
Sitaki mwingine, you're my only one.
Safi. Yaani zile gari hazitakagi labsha. Unajua afu hizo gari ndio unapanda eh? Maana huwezi kuwa unaongea na mtu ambaye ana ICT au paso afu akasema nenda kupanda gari. Hiyo gari ya upande unatumbukia. Wewe gari hiyo ni fupi kuliko wewe, unapanda hiyo. Eh? Gari unayopanda Prado unashika unagogodea. Sasa hivi ni gari ambayo unaifungua hivi. Yaani hata ukisimama hapa gari iko hapa bado mtu anakuona. Unaweza ukampungia mtu na gari iko hapa, serious. Sasa hiyo gari unapanda jamani, gari unafungua hivi kama vile uko swimming, 1 2 3 chungwi. Hiyo gari unapanda unatumbukia, serious. Lakini gari na mtu yoyote, hata kama mtu amekuja kukusalimia, mtu ambaye amekuja kukusalimia na gari kama Prado ama BMW, utajua. Yaani mnavyoongea, hata kama amepaki nje, anavyoongea tu unajua. Yaani confident, anajiamini, utasikia nimekuja na BMW. Hapo nje nimepaki Prado. Unaelewa? Sasa wale wenye gari zetu za wasiwasi zile ICT utajua tu. Utasikia nimekuja na usafiri wangu. Jamani, usafiri wewe umekuwa waziki na nini eh? Nimekuja na usafiri wangu hapo. Lakini hiyo very nice. Nimefurahi. Lakini wale waliokuja hapa na bodaboda, kuna watu wamependeza hapa, ukiambiwa alikuwa kwenye bodaboda huwezi amini. Bodaboda imekimbizwa mpaka anasikia machozi yanakuja, amefumba macho. Na unajua bodaboda ndio usafiri pekee unaweza ukakuingiza kwenye maombi bila kutarajia. Yaani wewe siku haujisikii kuomba, nenda kapande bodaboda. Nakwambia hujapanga kuita uwepo wa Mungu utauita. Unaenda. Mbona mchungaji mwenyewe anaelewa haya mambo. Kama ukiwa kwenye bodaboda, naomba ukiwa umeshika hivi, alafu bodaboda ikaenda ikapeta bumps, alafu ikakata kona ikapishana na lori, unajikuta automatically, Yehova ninajiweka mikononi mwako Bwana. Damu ya Yesu tangulia mbele, tangulia mbele. Lakini unapopanda bodaboda wa mama, naomba unapopanda bodaboda mkono mmoja shikilia bomba, mkono wa pili shikilia wigi lisije likaanguka. Maana inaweza kapiga kona ya kwanza, kona ya pili, ghafla unasikia ubaridi kichwani. Lakini unapovaa wigi, you better wear wigi original. Maana kuna watu wanavaaga mawigi yale ya Kariakoo sijui. Yaani unakuta mtu amevaa wigi akikaa anaangalia mbele hivi. Unamuita manka, anageuka nyuma, wigi bado linaangalia mbele.